Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa story mbalimbali za burudani, lakini pia zile ambazo zinakuwa zimetrendi zaidi tunakusogezea hapa. Kikubwa ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel ya Rick Media ili mtu wa kwanza kupata hizo info ambazo tupo hapa kwa ajili ya kukupatia. Sasa kati ya story ambazo zimetrendi sana wiki hii ni story ya hukumu ya aliyekuwa DC wa Hai anayefahamika kwa jina la Ole Sabaya ambaye amehukumiwa jela miaka 30 kutokana na makosa mbalimbali ambayo amekutana nayo. Sasa katika utetezi wake bana, Ole Sabaya alisema kwamba anatarajia kuoa na ameshatoa hadi mahali. Sasa akaomba apunguziwe adhabu, lakini ilishindikana pia, na mwisho wa siku nyundo ilipolia akahukumiwa miaka 30. Sasa moja kati ya picha ambazo zilikuwa zinaenda viral sana ni picha ya mrembo huyu hapa ambaye alikuwa inasemekana kwamba ndiye mchumba wake. Unajua, first time watu walikuwa hawajafahamu mchumba yake ni nani baada ya kauli hizo kuzitoa mahakamani au story hizo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Rick Media tumeweza kumtafuta huyo msichana ambaye picha zake zimekuwa zikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye ndiye mchumba wa Ole Sabaya, ameshamvisha hadi pete na kikubwa ambacho kimebakia ni ndoa tu, kwa sababu hata mahali alikuwa ameshalipiwa. Sasa tumejaribu kuzungumza na huyu mrembo, of course anatokea nchini Rwanda, na ameweza kukanusha hizo taarifa na amesema kwamba hajawahi kuwa kwenye mahusiano na aliyekuwa mkuu wa wilaya huyo, lakini pia amesema kwamba hajawahi kufika Tanzania na wala hatarajii kutembelea Tanzania. So huyu hapa Rusaro kwenye line anafunguka mengi kuhusiana na tetesi hizi ambazo zina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Hello?
Yes.
How are you, Rusaro?
Yes, I can hear you. How are you?
I'm fine. How about you?
I'm okay.
This is Rick Media from Tanzania.
Thank you.
Okay, Rusaro, can you tell us a little bit about you?
My name's Rusaro Lilian.
Yes.
I live in Rwanda. I'm Rwandese.
Okay.
I'm a student. I'm 24 years old, and I work too.
Are you dealing with any entertainment issues?
No, I just use social media just like anybody else.
Your pictures went viral on social media in Tanzania, and the reason behind is it has been said that you are dating with a former Hai DC. Can you clear the air about this?
Yeah, I saw the false accusations that were being casted onto me. Yeah, which is not true. And I've not been to Tanzania. I don't even know Kiswahili, so I quite don't get much what people are texting. Yeah.
Have you ever been in contact with Ole Sabaya?
No, I know the guy. I just started seeing the news after I was being tagged in different comments of people. I don't even have any Tanzanian friend. I just started to see notifications coming through of me being tagged in Tanzania, and apparently their captions were in Swahili, so I was not getting anything at the moment until you came through.
No. Has it affected you in any way, maybe your relationship with your boyfriend or family?
No, of course, it does affect me since it's a different country from my homeland, so my family members don't get it in a good way, and apparently because they know the truth. So it's not quite of a big issue, but I just allowed to have an interview with you so I could let people know that this is not true. I do not know that man and I have no contact with him.
What decision have you made to prevent the spread of these rumors?
I've been trying to respond to all people who are coming through my messages, and I also posted on my Instagram story that it's fake news, so I guess that's all I can do for now.
No.
So maybe I'll keep replying to people who ask, and if I get in touch with more journalists, I'll let them know. So maybe you guys will help me out.
Tanzanians love you very much.
Yeah, but maybe they don't love me because I was told by one person who texted me. She said that he was involved into some brutal treatment towards people, so he is not loved by the people.
Looking forward to visiting Tanzania?
Why would I come to Tanzania? I don't even know anyone. No, I can't.
I don't have any reason to do so. So
Thanks for talking to you. I hope people will understand you better about this issue. And you're welcome, Rusaro.
So much, Rick Media. It was nice talking to you as well. Likewise.
Bana, story ndo hiko hivyo. Tumezungumza na huyo mrembo anafahamika kwa jina la Rusaro. Of course, kama ambavyo amesema tu hapo kwa ufupi, yeye ni raia wa Rwanda na anaishi Rwanda, hajawahi kufika Tanzania, hajui hata Kiswahili na wala hamfahamu aliyekuwa DC wa Hai anayefahamika kwa jina la Ole Sabaya. Na amesema kwamba kiuhalisia alipopata taarifa hizo, hata kwa upande wa familia yake kidogo ilipata shock, lakini kwa sababu tayari wanafahamu kwamba hakuwahi kuwa na contact na Mtanzania yeyote, ilikuwa rahisi wao kumuelewa. Lakini kifupi tu amesema kwamba hizo taarifa sio za kweli, na hizo picha ambazo zinasambaa mtandaoni kwamba yeye ndiye mke au mke mtarajiwa, tunasema hivyo, wa aliyekuwa DC wa Hai, Bwana Ole Sabaya, sio za kweli, na yupo mwingine. Of course, inasemekana kwamba yupo mke mwingine wa Ole Sabaya, na kuna mmoja kati ya video ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii pia zinamuonesha mwanamke huyo ambaye anasemekana kwamba huyo sasa ndio halali, ndio mke halali mtarajiwa wa aliyekuwa DC huyo wa Hai anayefahamika kwa jina la Ole Sabaya, ambaye amehukumiwa jela miaka 30 baada ya kukutwa na hatia ya makosa mbalimbali. Tuache masuala ya kuzusha mambo bana kwenye mitandao ya kijamii bana. Mengi yanatokea na sometimes inaweza kuathiri watu kabisa kwenye mahusiano yao. Just imagine angekuwa labda pengine ameshawahi kufika Tanzania, akatembelea au akakata mwezi Tanzania. Unafikiri ingekuwaje rahisi yeye kuweza kueleza kwamba sio au hakuwa na mahusiano na mkuu wa wilaya huyo? So haya ni maneno tu ambayo yamekuwa kitrend kwenye mitandao ya kijamii na uvumi ambao sometimes unaweza uka-affect maisha ya mtu binafsi kwa namna moja ama nyingine. Rusaro amefunguka zaidi, kwa wenye kuelewa wataelewa. Rick Media tumekufikishia hili jambo, tumemtafuta mrembo mwenyewe ambaye amefunguka zaidi kuhusiana na sakata hili zima. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa story mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Ili kuwa mwanafamilia wa Rick Media, kikubwa ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel ya Rick Media. Ukisha subscribe, hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia Instagram, Facebook na Twitter sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Ukitufuatilia pia kupitia tovuti yetu website ambayo ni www.rickmedia.co.tz, utakuwa umetisha zaidi, kwa sababu huko kuna mengi mazuri ambayo tunakuwa tumekupandishia pia huko. Usiache kabisa kutufuatilia, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa na simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Ni simu mpya kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania yenye uwezo wa hali ya juu, ubora wa hali ya juu, lakini unaipata kwa bei nafuu sana, bila kuwasahau Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers mbalimbali. Ukihitaji computer, laptop, kikubwa zaidi ambacho unapaswa kukifanya ni kuwatembelea tu Webline Computers pale Kariakoo. Unaweza ukacheki pia Instagram, unapatikana kama Webline Computers. Mimi naitwa Ricky Kisalala san, bye bye.